Bwana Yesu asifiwe, ubarikiwe sana wewe ambaye unatusikiliza na unatutizama kwa sasa. Ni muda wa ushuhuda ambapo nipo na kaka hapa, atajitambulisha yeye anaitwa nani na nini hasa ambacho ametendewa na Mungu. Mimi naitwa Regina Moe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari.
Salama, ubarikiwe sana.
Amina, ubarikiwe pia.
Amina. Na kwa jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Makambako hapa, naitwa Enoki Rafael. By professional mimi ni optometrist, yani daktari wa macho.
Ehe.
Ndio.
Asante sana.
Na
Unajua watu wanaweza kahisi kwamba wanaoshuhudia hapa ni ambao hawana elimu tu.
People might think those who testify you are not educated.
Sasa hebu waambie watu kwamba je, kweli Yesu hapa anatenda au hatendi?
Tell people about Jesus in this place.
kitu kikubwa cha kwanza ilikuwa ni katika utendaji wangu wa kazi. Mazingira yangu ya kazi yalikuwa ni changamoto sana. Sijaajiriwa, ninafanya kazi binafsi.
Umejiajiri.
Ya, nimejiajiri, lakini huwa ninafanya kazi kwenye hospitali private. Sawa, ambayo huwa inakuwa ni mara moja kwa mwezi. Sasa itakavyofikia tu stage ya kwenda kazini, basi changamoto ni nyingi nyingi nyingi, hata hazielezeki, ili mradi tu kukwamisha safari. Mara unaweza kukuta umeagiza vifaa Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda navyo hospitali, mara unakuta vifaa ambavyo vimepotea, mara vimecheleweshwa kwa wakati. Hata kama unakuwa umeandaa kwa muda kidogo kabla ya siku ya kazi, lakini lazima vijitokeze vijisababu sababu tu. Utakapofika kule, kama hivi nimesema, huwa nafanya kazi mara moja kwa mwezi. Kwa unaweza kukuta umefika siku hiyo kazini, mara watu hawajatoa taarifa za ujio wako. Umeona? Kwa hiyo utakapokuja kuondoka sasa ndo watu nyuma wanakuja wanapiga simu, samahani dokta, tuliambiwa utakuja, unakuja lini? Na wewe ndo umetoka kuondoka. Wakati kipindi upo hapo hakuna simu wala nini ambacho kinapigwa. Kitu cha pili ilikuwa ni kwenye upande wa pesa, kwamba utakapokuwa umeshapata pesa, yani sababu ni nyingi sana ambazo zitakusababisha pesa itumike bila kufikia yale malengo yako, na kila kitu unakuta kimeishia hapo. Pesa zote zimetumika tofauti na vile ulivyokuwa umepanga. Zitakavyoisha pesa na matatizo yameisha. Ila nilikuja hapa nikawa nikiombewa mara kwa mara, mara kwa mara, na ndio kwa sababu hizo ndo kubwa zilizokuwa zikinivunja sana moyo.
Ya changamoto hizo.
Na namshukuru Mungu, ilikuwa ni Jumapili ya mtume alivyotoa tamko nabii ya kwamba Juni na Julai ni mwezi wa vicheko. Nikasema naomba iwe na kwangu pia. Ndivyo, kwa sababu wengi tunashindwa kuomba, kwa hiyo huwa tunatumia mtumishi anavyoomba na kile kitu kikiwekea imani na nikasema basi na mimi katika hiyo mwezi wa 6 na wa 7 basi Mungu atende kwangu. Na ilipofika tarehe 5 ya mwezi wa 6 ilikuwa ndo nakaribia kuingia kazini. Ilikuwa ni Jumatano ya ibada, nilikuja na nikamshirikisha mtume kwamba mtume, mimi narudi kazini, naomba maombi yako. Aliniwekea mkono akasema Mungu akaonekane na wewe na akakutendee zaidi ya vile ambavyo huwa inakuwa. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu nilianza kupokea taarifa nzuri kuanzia hapo, kwa sababu hata ishu za usafiri tu huwaga zinakuwaga ni changamoto, lakini Mungu alivyo ajabu, hata kusafiri mpaka nafika maeneo yangu ya kazini sikulipa nauli.
Ilikuwaje?
Ni kwamba
Kwamba nauli unayo, kwamba
nauli ninayo ndio, lakini kufika pale tu kuna mtu alikuwa ananijua, ile kunijua ni station master. Kwa hiyo basi hata vijana wake wakasema bwana huyu naomba afike, na kijana wake baada ya kujua na kazi ninayoifanya alikuwa akinipigia simu mpaka nafika, vipi dokta, umefika salama? Yani ile caring kama ni mtu mmoja mkubwa sana. Kwa hiyo
ukaona ni mapokeo makubwa sana, ni tofauti na nyuma.
na tofauti na nyuma ya, kwa sababu nyuma kwanza tu hata ishu ya usafiri unaweza kukuta mpaka inafika muda unaanza kusubiriwa kazini kwamba wagonjwa wamefika, daktari hajafika, usafiri ni changamoto. Lakini nilifika kwa wakati, nilifika kwa uhuru, nilifika sina uchovu kwa sababu nilipewa mazingira mazuri ya kukaa. Kwa hiyo nilianza kuona mkono wa Mungu kuanzia tu kwenye safari yangu. Na ilivyofika sasa muda wa utendaji wa kazi, yani siku ya kazini, mafuriko ambayo yalitokea Tokea nimeanza kufanya huduma ya upimaji ama utoaji wa huduma ya macho haijawahi kutokea.
Okay, mafuriko ya nini?
Kwa kweli ni wagonjwa, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo ilikuwa utakuta umepata wagonjwa wachache, lakini ukishaondoka ndo wanaanza kujitokeza wengi, ama wale wateja wanaotaka kununua miwani, kwa sababu natengeneza na miwani za macho. Lakini siku hiyo nilikutana na wagonjwa wengi, wateja wengi ambao wanahitaji huduma yangu tofauti tokea nimeanza kufanyaje? Kuanza
Yaani unafanya kazi mpaka unaona jamani, stop leo tutaendelea kesho.
tutaendelea kesho. Yani kwamba kwa siku moja kwanza ilikuwa ni kitu ambacho siwezi kwa peke yangu, mpaka kuna daktari wa jirani nilibidi kumpigia simu kumuomba kama inawezekana, naomba ufanye tu, nitakutumia nauli uje unipige tafu, peke yangu wagonjwa ni wengi siwezi. Kwa hiyo nikaona kabisa ni kitu ambacho ni cha tofauti ya. Na kwenye biashara yangu ya uuzaji hizo miwani za macho, naweza nikasema faida yake niliyoipata ni mara mbili ya pesa ambayo huwaga naingiza kwenye kipindi kingine chochote kile. Na namshukuru Mungu kwamba licha ya hivyo kwamba nimeingiza pesa nyingi, bado zile kesi zile za matumizi mengi ya pesa bila sababu za msingi nayo yamekuwa hakuna. Kwa hiyo sio kwa upande wangu tu, hata mama yangu pia amefurahi na ameahidi lazima atakuja kutembelea mahali hapa. Mshukuru Mungu wa mahali hapa kwa matendo makuu ambayo ametenda. Yeye mwenyewe anashangazwa kwa sababu kuna vitu vingi sana vya kifamilia vilikuwa vinashindwa kwenda, lakini anaona mambo yanavyokuwa yanaenda vizuri.
Mwenyeji wa Makambako, lakini je, ulimjuaje mtumishi wa Mungu mpaka ukaweza kufika Forward in Faith hapa? Ilikuwaje?
Kwanza kabla nilikuwa nakihitaji kupata sehemu ya kuabudu, kwa sababu nilikuwa nimeokoka miaka mingi kidogo, lakini nilikuwa sina sehemu ya kuabudu nilipofika Makambako. Na kuna dada yangu anaitwa Teresia Bundara alinialika kwenye siku ya uzinduzi wa albamu yake. Mapokeo niliyoyapata siku zile nimefika hapa kanisa la Forward in Faith yalinivutia na nikajikuta kabisa moyo wangu na uwiwa kuwa nikisali hapa. Nikakutana na mchungaji Isaya, mapokezi yake yalikuwa ni mazuri sana. Nilikuta tu naendelea kutamani kuwa hapa, na tokea hapo nikaendelea kuabudu hapa, ndipo ambapo nilifahamiana na mtumishi Mkane pia. Ndio.
Una neno gani la kumwambia mtumishi wa Mungu juu ya unabii ambao aliutabiri na hatimaye umeweza kutimia na umekuwa ni mwezi kweli wa kicheko kama unabii ambavyo aliutaja?
Mimi kwanza nimshukuru kwa yeye kujitoa kwa ajili yetu, kwa sababu wachungaji ama mitume wanapitia changamoto nyingi sana, kukesha kwa ajili yetu, kutuombea, ili kwa sababu mpaka mtu anakutolea unabii sio kwamba tu anatoa kwa akili zake, ni maono ambayo anakuwa ameyaona kwa Mungu. Kwa hiyo mimi namshukuru na naomba azidi kutuombea ili tuendelee kuona mkono wa Mungu, kwa sababu naweza nikasema mtume amekuwa connection kati yetu sisi na Mungu. Kwa hiyo nashukuru katika hilo na nafurahia uwepo wake, na Mungu aendelee kumpa miaka mingi mingi ambayo ataendelea kuwatumikia watu wakaendelea kufunguliwa kwa ajili ya mkono wake pia.
Okay, Amina, na kutizama kwamba ni kijana ambaye pia unapambana, lakini umepitia changamoto nyingi, lakini mwisho wa siku imegeuka kuwa furaha na umeweza kufanikiwa katika asilimia ambayo ulikuwa unatamani ufike. Je, unamwambiaje huyu kijana ambaye ana changamoto hizo na amekata tamaa, hajui nini afanye?
Mungu anatenda na anatenda kwa sababu Mungu wa kweli anapatikana mahali hapa.
Ndio. Pigia Yesu makofi ile jina la Yesu Kristo.
Tumeshapata shuhuda nyingi, watu wanaenda kwa waganga, watu wanaenda wapi, lakini mwisho wa siku bado wanakuwa wanarudi makanisani. Kwa hiyo mimi nawashauri waache kupoteza muda. Waganga wapo tu, lakini hauwezi ukaona matokeo ya kudumu au ukaona mkono wa Mungu kama utaendelea kwenda, yani kuchelewa kufika mazingira ambayo una uhakika kabisa hauhitaji gharama, kwa sababu hulipishwi maombi. Sawa, ni kile kitu ambacho moyo wako unakuwa umeguswa ndicho ambacho unafanyaje, unakuwa unakifanya. Kama ni sadaka unatoa, huambiwi kwamba ni lazima utoe sadaka fulani, tofauti na huko utakakoenda. Kwa hiyo ni vema, ama ushauri wangu kwamba wafike madhabahuni, wafike Forward in Faith, Mungu atawafungukia na wenyewe watakuwa na vicheko katika mazingira ambayo wanaona shetani kawaelemea. Huo ndio ushauri wangu.
Okay. Asante sana, ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Amina, nashukuru pia.
Amina.